Na mahakama imewakubalia maafisa wa DCI ombi lao la kumzuia kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi mwanamume mmoja ambaye alipatikana na sehemu za mwili na wa binadamu na mtu aliyeaminika kuwa mkewe kwenye mifuko ya plastiki. Kwingineko, mwanamume mmoja amekamatwa na polisi eneo la Juja baada ya kuripotiwa kumdunga kisu mwanamume mara 7 katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi. Hii hapa taarifa zaidi iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Catherine Imuraget.
Jumanne asubuhi, mwanamume mwenye umri wa miaka 29 kwa jina John Kiama Wambua alikamatwa na polisi katika mtaa wa Huruma hapa Nairobi baada ya kupatikana amebeba sehemu za mwili uliokatwakatwa vipande kwenye mifuko ya plastiki. Mshukiwa huyu alikamatwa mwendo wa saa 11 asubuhi na maafisa wa kituo cha polisi cha Huruma. Alidai kuwa sehemu hizo za mwili ni za mkewe Joy Freda Munani mwenye umri wa miaka 19. John aliwaongoza maafisa hao hadi kwenye nyumba yake ambako sehemu zaidi za mwili ikiwa ni pamoja na kichwa zilipatikana zimefichwa chini ya kitanda. Polisi wataendelea kumzuilia mshukiwa kwa siku 21 baada ya hakimu Gilbert Shikwe kukubali ombi lao.
Rĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ wĩ hinya.
Kwingineko, familia na marafiki wanaomboleza kifo cha Peter Macharia, mwanamume aliyeripotiwa kuuawa kwa kudungwa kisu mara 7 na mshukiwa Cynthia Nakato anayedaiwa kuwa mpenziwe raia wa Uganda. Tukio lilitokea mtaa wa Juja katika kituo cha kibiashara cha Masto. Duncan Ndung'u, ndugu ya mwenda zake, alisimulia kwa machungu kuhusu kifo chake.
From what you are hearing is that I'm confirming to you that Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru ni mojawapo ya maeneo makuu ya utalii, ila hivi karibuni imegeuka kuwa eneo la uhalifu, mauaji, unajisi.